Tuko vizuri kwa asilimia ambazo mimi mwalimu nimeziona. It's not bad. Kila department moja naona tuko vizuri, nashukuru Mungu kwa hilo. Tunajua tunakwenda kucheza na Azam tukiwa nyumbani, lakini tunakwenda kucheza mchezo mzuri na mgumu na mchezo ambao utaamuliwa sana kwenye tactics. Jaribu kuangalia timu ya Azam, imetoka kucheza mashindano ya champion. Unaona kabisa ni timu ambavyo ilivyokuwa toka wamecheza ngao ya jamii mpaka hizi mechi ambazo wamecheza na APR ya good kwenye kila department. Ukijaribu kuangalia nyuma, Mustafa, Yoro yule mchezaji ambao wamemuongeza even now kwenye midfield, Mtasingwa, ukiangalia kwenye midfield ya juu Faisal na yule mchezaji ambaye wamemuongeza tena, unaona kabisa kuna department moja ambayo in possession obviously muda wote wanaweza wakatengeneza kitu. Ni timu ambayo inatumia sana half spaces kwa maana ya wingers wao sometime kuwa wide, sometime kuwa inside, au fullback wao kuwa wide au kuwa inside kwenye zile half spaces. Kwa hiyo tumeona hizo sehemu zote jinsi gani ambavyo wapo kwenye hizo strengthening. Pia combination play kwenye eneo lao la mbele wako quick kwenye kila decision. Pia wako mobile sana kwenye midfield na aggressive midfield Akaminko na Mtasingwa, lakini unaona jinsi ambavyo wanaweza kwa sustain timu jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye hizo department zote, mimi kama mwalimu na wenzangu, na kujua sasa jinsi gani ambavyo tutakuwa tuna strategy plan nzuri ya kuweza kucheza na timu ya aina ile. Good team kwa Azam, ni mwalimu ambaye msimu umeisha alikuwepo, nao sasa ana progress kwa kile ambacho ulitoka msimu ulioisha. Even mimi new team, so JKT naanza kidogo kidogo, lakini I think nimefurahishwa kwa maana ya performance ya wachezaji, mwitikio na understanding ambavyo jinsi ipo. Wamefanya kazi nzuri Azam, niwapongeze, wameinvest sana walimu pamoja na management, na unaona kabisa ni timu ambayo kukosa matokeo au kupata matokeo hivyo ni vitu ambavyo kwenye football vipo, lakini ni timu ambayo imeprogress sana na iko na consistency. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hicho, na kwa sababu tunacheza na timu ya aina hiyo, jinsi gani ambavyo sisi tufanye, imebaki ni plani yetu sisi jinsi ambavyo tutafanya kwa timu ambayo iko kwenye shape kama ile na iko ina brilliant players na imeongeza baadhi ya player kutoka msimu ulioisha na sasa. Ni kuangalia strength ya opponent ikoje. Kwa hiyo tumeona strength zake, jinsi gani ambavyo sisi tufanye au nini ambacho tutafanya, inabaki ni siri yetu sisi sasa kujua jinsi gani ambavyo tutaweza kukaba, kama ni high line, kama ni mid block unavyosema okay, lakini hiyo ni siri ya team na hatuwezi kusema kwamba tutafanyaje tunafanyaje, hapana. Inabaki ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji kujua tunakwenda kukabiliana na timu ya aina ile yenye uwezo wa aina ile kwenye kila department tunafanya nini. So hiyo inabaki ni siri yetu sisi sasa kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Imetoka kucheza championship, kutolewa hiyo ni football ipo, lakini unaiona kabisa ni timu ambayo imeprogress na mwalimu ambaye alikuwa msimu ulioisha na sasa bado anaendelea. Kwa hiyo unaona kuna consistency nzuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia strength zao na weakness. Sio kwa maana watakuwa wazuri tu, lakini kuna sehemu ambapo watakuwa hawako vizuri. Hicho ndicho ambacho sisi tunaweza kukiangalia na kukitumia. Lakini wakati wote tunakitumia tukiwa na tahadhari kwamba wapo vizuri kwenye maeneo gani ili tuweze kulinda vizuri zaidi. Mzuri na mgumu, alafu ni mchezo ambao utaamuliwa na tactics. Kama mwalimu nimeandaa in general team, sikuandaa mchezaji kuangalia kwamba nani ana nani, lakini naangalia kwenye strength ya timu ya Azam ikoje na mchezaji mmoja ana nini. Ukijaribu kumwangalia Sila like runners one on one yuko vizuri. Sasa kama mwalimu ni jinsi gani ya kuweza kuiandaa timu yangu kukabiliana na mchezaji wa namna hii, lakini in general nimeandaa timu, sikuandaa individual sana, ni kuangalia jinsi gani ambavyo tuko collective as a team.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata muda mwingi wa kufanya mazoezi, mwalimu ametuandaa kiakili, kimwili, wote tuko salama. Na kama wachezaji tuna uhitaji wa mchezo kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza, na mchezo wa kwanza ndio utatupa dira nzuri katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wetu tuko vizuri na tunaahidi kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Je, kuna wasiwasi wowote kuelekea mchezo huo licha ya Azam kumaliza vizuri msimu uliopita?
Hatuna wasiwasi. Kwa sisi wachezaji hatuna wasiwasi kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa na, yani mchezo ambao unachezwa uwanjani na wote wanaocheza na miguu miwili. Kwa hiyo sisi na miguu miwili na wao na miguu miwili. Kwa hiyo sisi tutaenda kutoa bato kwao na tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wetu hakuna mtu ambaye yote mwenye wasiwasi, ila kila mtu ana morali aweze kufanya vizuri katika huo mchezo. Kwa kiujumla, kila mchezaji ambaye yupo JKT, ambaye amesajiliwa JKT, anakuja kufanya vizuri katika timu. Kuongezeka kwa John Bocco, yani imeongezeka kweli chachu, kwa sababu uzuri kwamba timu kama timu mwaka jana ilikuwa ina matatizo labda kidogo. Kwa hiyo kuongezeka kwake yeye kwamba kuna kitu anakuja kuongeza kama mkongwe kuja kuhamasisha vijana, kama mkongwe kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo yani kila mchezaji ambaye yuko pale Anataka kufanya vizuri. Kwa hiyo na imani pia John Bocco naye anataka kufanya vizuri katika huu mchezo wa kesho. Katika ligi kabisa anataka kufanya vizuri. Kwa hiyo na imani kwa kushirikiana kwetu sote tunaye tukafanya vizuri kesho. Kama ilivyo ada, kama kawaida yao, tunaomba waje kwa wingi. Waje kwa wingi uwanjani, na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Uwanjani watu wakija wanakaa vizuri. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kutupa support, sisi hatutowaangusha, tutafanya vizuri siku ya kesho.
Shukrani sana sana sana.